Usisahau kusubscribe katika YouTube channel ili uwe wa kwanza kupata video ambazo nitaziweka katika channel yangu hiyo. So leo nitaonyesha jinsi gani unaweza ukaedit picha na kuwa kali zaidi, kama jinsi ya kuedit picha ikawa kama hivi unavyoona hivi. Picha inakuwa kali zaidi na inaonekana kama hivi, picha inakuwa na muonekano mzuri, picha inakuwa nzuri pia inakuwa kali zaidi. So cha kwanza inabidi uwe na application inayoitwa Pixar. Application ya Pixar ambayo ndio itakuwezesha kuweza kuedit picha ikawa kama hivyo. Application yenyewe ni hii hapa, hii tunavyoiona hii Pixar ni hapa hii inavyozungushia kama tunavyoiona. Hii application hii unaweza ukadownload Google Play Store au Chrome au Opera, ambayo Google Play Store yenyewe ni hii hapa. So kwa sababu nimesha download, haina haja tena kudownload, moja kwa moja nitafungua application yangu, nita click kama hivyo, nitasubiria hapo, utasubiria jinsi gani. Hizi ni ads tu, kama ukiwa na hela unaweza kubonyeza hapa ikawa una edit picha kwa ukali zaidi, lakini kwa sababu mimi situmii hela, so nita click hapa kwenye kimshale cha X unavyokiona hapa juu, nitaki-click. Nitakuja hapo, nitachagua kwenye kuedit, sababu mimi nataka iwe picha iwe kama ile ya mwanzo, so nita click hapa kwenye drip, nita click kwenye drip, nita click kwenye gallery, nita click hapo, nitachagua picha hapo. Haziwezi kuonesha mpaka wewe umetouch mara moja, so nitatouch hivi, picha zitaanza kufunguka hapo. Utachagua picha mwenyewe ya kuedit, utakuwa unachagua picha ya kuedit hapo. Kumbuka ndugu mtazamaji, natakiwa picha zetu ziwe kama hivi. So tutachagua picha ya kuedit. Mimi nitachagua picha hii hapa hii. Nita click. Sasa nitasubiria, kama nataka kuicrop nita crop kama unavyoona. Lakini nataka nita crop kidogo, so nitaweka hapo. Itakuwa kubwa zaidi kama unavyoonekana. Kama unataka kucrop utaikuza kama hivi ili iwe nzuri zaidi. Kisha uta click sehemu ikiandikwa tick pale juu, uta click pale, utasubiria ina load kama unavyoona. Uta click hapo, utasubiria inaenda hapo, na picha pia inakuja, kwa sababu imeandika please wait, so unabudi kusubiria mpaka yenyewe itakapomaliza. Kama unavyoona picha ishakuja tayari. Utachagua hapa picha hiyo hivi, ukiamua utapandisha juu, utashusha, utaweka kama hivi unavyoona mimi. Picha inakuwa kali zaidi, utachagua video vingi, so mimi naamua kuchagua hiki hapa, hiki utachagua hapo kama wewe mwenyewe utachagua. Mimi nachagua hiki hapa, kisha utaingia kwenye background, chagua picha hiyo hivi au iweje, background yako utakavyoweka hivi au hivi, utaka hivi, utachagua mwenyewe. So utakuja kwenye color hapa, unaona, uta click neno apply hapa juu, uta click neno apply. Kama unataka mwenyewe kuedit tena, kama unavyoona vitu vinapita hivi hapo, utabonyeza. Lakini mimi kwa sababu nataka tu edit kama vile, so tunabudi kubonyeza save to gallery hii hapa hii, uta click, picha itakwambia save to gallery tayari, inamaanisha tayari isha saviwa tayari. So utarudi, utaenda kwenye gallery yako photos, utaingia hapo, tafuta picha. Kama unavyoiona picha yetu ni hapa, imekuwa kali zaidi na ya kuonekana, pia imekuwa ya kuvutia. Unaweza kuweka katika profile picture na wallpaper na matumizi mengine. So cha kukumbuka hapo zaidi ni kusubscribe katika channel yangu ili wa kwanza kupata video ambazo nitaziweka hapo.
Asante kwa kuwa nami kutoka mwanzo mpaka mwisho wa video hii.